Ah, sawa, mnagusa kaka.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Tutatumia mambo mengine yote yanayowezekana ili hatimaye jambo hili uwe msiba wa mwisho wa kumzika mtu ambaye anakufa kifo ambacho sio natural cause. Asalamu alaikum.
Kwanza rais achukue hatua kwa waziri wa mambo ya ndani Masauni pamoja na waziri wa utumishi haraka iwezekanavyo, lakini vile vile achukue hatua kwa viongozi wote waandamizi wa jeshi la polisi na azingatie maoni ya tume ile, tume jinai ambayo ilikuwa inaongozwa na jaji mstaafu Osman ambayo ilitoa maoni ya kufanyia marekebisho makubwa sana ya muundo wa jeshi la polisi, kwa sababu haiwezekani. Naweza nikala, nimesema pale, naweza nikala kiapo kwa maisha ya wazazi wangu wote na watoto wangu wote, Medi hajakamatwa na majambazi. Medi amekamatwa na watu wa mfumo na Masauni anawajua kwa sababu ni waziri wa mambo ya ndani. Na sio Medi peke yake, watu wengi wametekwa. Mimi kama nilivyosema pale, mimi nimekuwa na communicate na waziri mara nyingi baadhi ya hizi event. Mimi nimekuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani miaka 10. Nafahamu hizi corridors zinavyo operate. Nafahamu mambo yanavyotokea. Ukweli ni kwamba tukiliacha haya mambo yakaendelea hivi, kesho kila mtu atakuwa ni mateka. Kwa hiyo na mimi ni rai yangu atakuwa nyie vyombo vya habari hasa vya serikali. Hii kelele sio kelele ya Chadema. Haya ni mauti ya familia, ni mauti ya nchi. Na rais akiona ile jambo la kawaida, kuna siku wajukuu zake watatekwa. Kuna siku vitukuu vyake vitatekwa ama mtoto wake atatekwa. Haya ni mambo ya kuzuia, na watu waliofanya matendo haya watiwe nguvuni mara moja. Nasikia na ninaona kwenye mitandao na nimeona tena sasa hivi nikiwa pale, na mtu huyo alieleza alikuwa ni kachero, amekuwa kachero Tanzania kabla ya kwenda Scotland. Sema kwamba na mimi niko kwenye listi. Mimi niwahakikishie wanaonitafuta hawataniweza. Kabla hawajanikuta watakufa, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Manase John Mjema, ni mzee kutoka Dar es Salaam. Nimekuja kwa ajili ya kumzika mzee Mohamed Kibao. Huyu mzee ni mtu ambaye alikuwa hana baya na mtu, lakini mzee kama huyu wamemteka, wamemuua. Sasa utekaji huu sio kwamba umeanza leo. Sisi ni wazazi, tuna watoto. We mtoto wako kama anatekwa, anauawa huko, unakwenda kuokota maiti, hebu niambie wewe inakuuma kiasi gani? Sasa mzee Masauni, mzee mzazi, amekwenda kukamatwa kwenye basi, ameshushwa na vyombo ambavyo vinasemekana ni vya dola. Kwa kweli mimi kusema ukweli, sasa hivi nikiulizwa nasema mimi najilinda mwenyewe, askari wasinilinde, kwa sababu hakuna ulinzi wowote ulioko sasa hivi. Kama tunaweza kutekana vyombo vya usalama, alafu wanapeleka wanaua, alafu tunarudi sasa tunazungumza mambo mengine huku tunasema oh, sijui tukae tuzungumze. Hiyo mimi sikubaliani nalo. Sungusungu ya mitaani ile tuidumishe, tuache maaskari walinde sijui nini huko, lakini sisi tujilinde wenyewe. Na mimi kama mimi mzee sasa hivi najilinda mwenyewe mwanzo mwisho. Kama ni kutembea na upinde nitatembea na upinde tu, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa zamani.